Clatous Chota Chama ameomba kuondoka kunako klabu ya Young Africans. Nini kimetokea? Lakini pia unaambiwa Jonathan Ikangalombo hana furaha kunako kikosi cha Young Africans, anatamani kurudi AS Vita Club ambako ametoka. Nini kimetokea na nini kinaendelea kunako kikosi cha Young Africans na wamba hawa wawili? Ikumbuke kwamba Jonathan Ikangalombo ni mchezaji ambaye amesajiliwa kunako dirisha dogo la usajili ambapo akitokea AS Vita Club ya Congo. Unaambiwa kwamba mchezaji huyu amegoma kucheza mpaka pale malipo yake yote yatakapokamilika kunako kikosi hiko cha Young Africans. Nini kinaendelea? Basi nikusihi kwamba endelea kufuatana nasi katika dakika zote ambazo tutaketi hapa ili uweze kujua nini kinachoendelea kunako kikosi hiki cha Young Africans na wachezaji hao wawili ambao wanatajwa kuwa na shida kunako kikosi cha Young Africans. Nikusihi kwamba kama ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo kila wakati na kila siku mara tu baada ya kuhappen. Sisi tunahakikisha kwamba tunakuletea hapa ili uweze kujua nini kinaendelea, mwanafamilia wa HNT Media. Lakini kama huja subscribe, basi nikwambie umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi, lakini hujachelewa bado. Hakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni. Niruhusu kwa kufanya hivyo kwa kufanya wewe uwe wa kwanza kupata habari za matukio na ya michezo ambazo zinaendelea ku happen kunako kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Utaendelea kuzipata na utakuwa wa kwanza kufaidika katika kuzitazama update hizi za michezo. Bana, unaambiwa kwamba kunako klabu ya Young Africans kuna moja kati ya taarifa ambayo huenda imekuwa ikisambaa sana kunako mitandao ya kijamii na huenda umeiona lakini hujapata uhakika kuhusu issue ya Ikangalombo. Bwana, issue ya Ikangalombo na Yanga iko hivi. Za ndani kabisa ambazo zimetupata muda sio mrefu, na sisi tukasema tukuletee hapa ili uweze kujua nini kinaendelea kunako kikosi hiko cha Young Africans. Ikangalombo issue yake kesi fitness, kama jinsi ambavyo uongozi wa klabu ya Young Africans umekuwa ukiwa unatoa juu ya mchezaji huyu kwamba alikuwa hajakaa sawa kifitness, kwa hiyo issue yake sio fitness wala nini. Ikangalombo alisaini mkataba na Young Africans kwa malipo yake hayakukamilika. Yanga walimtaka Ikangalombo aendelee kucheza, wakakubaliana kuwa kufikia tarehe fulani pesa zote ambazo zilikuwa zimebaki tayari zitakuwa zimeshalipwa, lakini tarehe imefika bado hajapata fedha yake, tofauti na makubaliano ya kimkataba ilivyokuwa. Mwamba amesema hatocheza kunako klabu ya Young Africans mpaka pale malipo yake yatakapokamilika ndo ataingia uwanjani. Kwa hiyo issue ya Ikangalombo haipo katika fitness kama jinsi ambavyo uongozi wa klabu hiyo umekuwa ukitoa taarifa hizo kwa umma kwamba issue ya Ikangalombo na Yanga hajawa sawa katika fitness kunako klabu hiyo. Lakini kuna moja kati ya taarifa ambayo pia tumeipata na nikasema nikupitishe mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni nini kinachoendelea, na taarifa hii imepostiwa na watu wa karibu kabisa na kikosi cha Young Africans ambao wao wameweza kuandika breaking. Kiungo mpya wa ushambuliaji wa klabu ya Young Africans raia wa Congo DRC Jonathan Ikangalombo ameanza mazoezi na wenzake. Hii ni ishara kuwa utimamu wake wa mwili umeshakuwa sawa na amesharejea katika kikosi na anafanya mazoezi na wenzake. Bado haijafahamika kama mchezaji huyu atahusika katika mchezo ujao dhidi ya klabu ya KMC ambao utachezwa Februari 14, kama atahusika au hatahusika kunako kikosi hiko cha Young Africans. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa taarifa hizi zinazotolewa ni kama bado zina mkanganyiko, kama mchezaji ameshakwisha kuwa timamu kimwili na ameshaanza kufanya mazoezi na wenzake, basi hapana shaka kwamba mchezaji huyu yuko sawa sasa, anaweza kuungana na wenzake. Lakini kwa taarifa hii ambayo imetolewa na watu wa karibu kabisa na uongozi wa klabu ya Young Africans, wanasema kwamba bado hawaamini kama mchezaji huyu atapata nafasi katika mchezo ambao Young Africans atakutana na KMC Februari 14 siku ya Ijumaa, majira ya saa 10 hapo katika dimba la KMC Complex ambapo Young Africans watakuwa wageni wa mchezo huu. Stili kwamba Young Africans uwanja wa KMC Complex ndio umekuwa ni uwanja wao wa nyumbani, lakini katika mechi hii Young Africans watakuwa wageni wa KMC ambayo inapatikana kunako uwanja huu wa KMC Complex hapo jijini Dar es Salaam. Lakini unaambiwa mchezaji huyu huenda asiwe sehemu ya kikosi cha Young Africans kutokana na issue hii ya kimkataba kuwa haijakaa sawa. Jonathan Ikangalombo anahitaji pesa zake zilipwe ndo ahusishwe kunako kikosi hiko cha Young Africans. Bila hivyo basi mchezaji huyu hatahusishwa kunako klabu hiyo ya Young Africans ambayo wao wanasema issue ambao wao wanasema kifitness hayuko sawa. Taarifa za ndani kabisa ambazo tumezipata hivi karibuni, unaambiwa kwamba Ikangalombo hajalipwa fedha zake, ndio maana amegomea kucheza kunako klabu hiyo mpaka pale ambapo fedha zake zitakuwa zimesha kwisha kukamilika kunako akaunti yake. Basi hapa sina shaka mchezaji huyu husishwa moja kwa moja kunako kikosi hiko cha Young Africans. Lakini ishu ya Chama kutokuwa na furaha kunako kikosi cha Young Africans iko hivi. Ikumbuke kwamba Clatous Chota Chama amesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili ambalo Young Africans walimsajili kutoka katika klabu ya Simba Sports Club na kuja kuwa moja kati ya wachezaji wamesajiliwa kwa fedha nyingi kunako wachezaji ambao walisajiliwa katika msimu huu. Clatous Chota Chama ni mchezaji pekee ambaye amesajiliwa kwa fedha nyingi akitokea kunako klabu ya Simba Sports Club ambapo waliamua kumwachia mara baada ya Young Africans kumhitaji mchezaji huyu katika misimu kadhaa bila mafanikio, lakini kwa hatua hii walifanikiwa kunasa saini yake. Lakini moja kati ya taarifa ambayo inasambaa sana kwa sasa ni kwamba mchezaji huyu hana furaha kunako kikosi cha Young Africans mara baada ya kusajiliwa na haaminiki kunako kikosi hiko. Katika michezo yote ambayo amehusika Clatous Chota Chama ni michezo baadhi ni michezo michache sana ambazo ameanza kunako first 11 ya makocha ambao wamepita kunako kikosi cha Young Africans. Ikumbuke kwamba mpaka sasa mechi 18 ambazo wamecheza Young Africans, makocha watatu wamepita kunako kikosi hiko. Ikumbuke katika mechi ambayo imekutana Young Africans alikutana na JKT Tanzania, Clatous Chota Chama alikuwa katika sehemu ya kikosi hiko ambapo alikuwa first 11 kabisa na akacheza dakika 45 za kwanza zilizo mtosha kuwa katika sehemu ya kikosi hiko, na hivyo basi Chama mwenyewe anaomba kuondoka kunako kikosi cha Young Africans akatafute changamoto sehemu nyingine ambapo atakuwa ameaminiwa. Chama bwana anaomba kuondoka kunako klabu ya Young Africans, na sababu kubwa ni kwamba haaminiwi kunako kikosi cha Young Africans. Amekuwa akitokea bench na mara nyingi sana amekuwa akipewa dakika 15 mpaka 17 za kucheza kunako kikosi hiko cha Young Africans. Hasa maisha hayo amekuwa hapendezwi nayo, ameomba kuondoka kunako klabu hiyo ya Young Africans. Bana, kwa taarifa zote utazipata hapa hapa HNT Media. Nikusihi kwamba endelea kubaki nasi, lakini pia hakikisha unatufollow katika jina la HNT_media_TZ. Hapo utatupata na utapata tetesi zote za sajili na taarifa nyingi za michezo utazipata hapo. Kwa mtoto ulikuwa nami, endelea kubaki nasi. Bye bye.